Ibn Simma, adawatan lirrasul
Shaddu an-nas adawatan lirrasul sallallahu alaihi wasallam.
Mtu mzima, mujarriban, alikuwa ni mtu shujaa tena mwenye experience na uzoefu katika mambo ya vita,
Shujaan mujarriban, alikuwa ni mtu shujaa tena mwenye experience na uzoefu yale maeneo anayajua
yale maeneo anayajua vizuri sana.
Wakati amekaa pale,
Mara sikia vitoto vichanga vyalia,
mara sikia vichanga vyalia,
mara ngamia watoa sauti walia, asikia rughaa
mara ngamia asikia rughaa, al-ba'ir, mara asikia punda, mara asikia mbuzi.
mara asikia punda, mara asikia mbuzi. Akauliza, kuna nini?
Kuna nini mbona nasikia wanyama watoto?
Mbona sauti za wanyama, Sisi tukienda vitani hakuna mambo hayo.
Sisi tukienda vitani hakuna mambo hayo.
Watu wakienda vitani hawendi na ngamia, wala hawendi na mbuzi, wala hawendi na punda, wala watoto.
Watu wakienda vitani wala hawendi na mbuzi, wala hawendi na punda, wala watoto. Nasikia sauti za kina mama huko na watoto, kondoo,
Nasikia sauti za mbuzi, kondoo, ngamia. Mtu mmoja pale akasema,
Malik bin Auf huyo
ndio ametutaka sisi tutoke na wake zetu na mali zetu Ndio hilo nilisikia.
tutoke na wake zetu na mali zetu. Yule mzee akasema, Malik bin Auf.
Niitieni Malik. Akaitwa Malik bin Auf. Haya, wewe kijana vipi? Mbona kuna watoto hapa, kuna mbuzi, kondoo, ngamia, punda, imekuwaje? Akasema yeye, ili nimeamua kufanya hivi ili mtu apigane huku akijua kwamba nyuma yake kuna ahli yake na mali yake na kila kitu chake, ili apigane asiweze kukimbia. Yule mzee akamwambia, hapana bwana, innaha in kanat lak yanfa'uka rajulun
In lam illa rajulun bisayfihi,
ikiwa hivi vita viko kwa maslahi yako utashinda wewe, hakuna kitakachokusaidia wewe na kukunufaisha isipokuwa mtu na ule upanga wake. Mwanamume wale ndio kukusaidia, sio watoto wala sio mbuzi na kondoo. Wa in kanat alayka, na ikiwa vita vitakuja dhidi yako, fudhihta, utafedheshwa wewe fi ahlika wa mali,
Utafedheshwa wewe utafedheshwa kwenye ahli zako na mali yako,
wapigwa wake zako wakuona, watekwa watoto wako wakuona. Sasa hii sio akili. Malik bin Auf akasema, mimi ndio msimamo wangu huo. Wa anta qad kaburta
Wa kabura aqluk,
na wewe mzee ushakuwa ushazeeka, akili yako imezeeka. Sawa. Akamkebea yule mzee, akamkejeli pale, akasema wallahi la la yuti'anni
Akasema wallahi alhawazin,
wallahi Hawazin watanitii, au la attaki anna ala hadha anna ala hadha
Hawazin wallahi Hawazin watanitii, au la attaki hatta yakhruja min dhahri,
hatta yakhruja min dhahri. Watanitii watu wa kabila la Hawazin, vile ninavyosema mimi watafuata, au mimi nitaulalia huu upanga huu niudidimize kwenye kifua mpaka utokee mgongoni, nijiue mimi kama hawatanifuata mimi. Hii ilikuwa ni ada ya Waarabu zamani. Akitaka kushika msimamo kwa watu wake waufanye, anawaambia mimi nataka mfanye jambo fulani, msipofanya mimi najiua kwa kukita upanga ule. Upanga unakitwa sehemu ile chini ya kushikia chini hivi, unasimama, alafu unaulalia ule, anauzamisha ule, anajua mpaka utokezea mgongoni. Na walikuwa wakifanya hivyo. Au nifuate rai yangu. Oh, Malik atajiua. Ah, basi basi usijiue. Watu wakaendelea kubaki pale kwa sababu Malik asema atajiua. Alikuwa ni kijana umri wa miaka mingapi? 30. Malik bin Auf wakati huo ana umri wa miaka 30. Akaleta rai hiyo na akailazimisha kwa Makureishi ipite, kwa Hawazin ipite, ikapita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na yeye akatoka na jeshi lake, anatoka Maka, kwa sababu sasa hivi ile sehemu inaitwa Sharai, ndio jina la sasa pale Hunain, kibao cha sasa hivi kusoma Ash-Sharai ndio jina lake. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa anakwenda huko Hunain, Wadi Hunain. Wakiwa wako njiani, walifika mahali Wakasimama wakaswali. Kuna bwana mmoja jasusi alikwenda kuchunguza kwa mara nyingine kujua idadi yao na nguvu yao. Mtume sana sana alikuwa akifanya hivi, akituma watu wengine wakijitolea, anaingia baina yenu, anakaa siku moja siku mbili, anawapeleleza, alafu anachomoka pale. Kwa hiyo alifanya hivi mtu mmoja akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Rasulullah,
Inni talaqtu min bayni min bayni aydikum, mimi nimeondoka kutoka kwenu, hatta tala'tu jabal kadha, hatta tala'tu jabal kadha wa jabal kadha wa kadha, mpaka nikafika kwenye kilele cha mlima fulani.
inni aydikum mimi nimeondoka kutoka kwenu, hatta tala'tu jabal kadha, hatta tala'tu kadha, mpaka nikafika kwenye kilele cha mlima fulani, faidha ana bihawazin, ghafla nikawaona hawa hapa Hawazin, an bikrati abiha, Hawazin wote,
Faidha ana bihawazin, ghafla nikawaona hawa hapa Hawazin, an bikrati abiha, Hawazin wote,
wa mwanzo mpaka wa mwisho wao, wamekuja bidhanihim wa na'amihim wa na'amihim wa shaihim, wamekuja na wanawake wao, mbuzi wao, wamekusanyika, wamekusanyika, kajtamau, wamekusanyika pale Hunain, wamekusanyika pale Hunain.
wa mwanzo mpaka wa mwisho wao, wamekuja bidhanihim wa shaihim, wamekuja na wanawake wao, wanyama wao, wanyama wao, mbuzi wao, qad ijtama'u fi Hunain, fi Hunain, Fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa tilka ghanimatu al-muslimina ghadan, insha ghadan, insha Allah.
Fatabassama an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa qala tilka ghanimatu al-muslimina ghadan. والحديث أخرجه أبو داود، والحديث أخرجه أبو داود.
Tilka ghanimatu al-muslimina ghadan, insha Allah, insha Allah.
Tilka ghanimatu al-muslimina ghadan. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa maneno hayo, badala ya kupata hofu labda wako wengi namna, akatabassam sallallahu alaihi wasallam, akawaambia hizo ni ngawira za Waislamu hapo kesho insha Allah.